Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Majaliwa Kassim Majaliwa, Mheshimiwa Baba Askofu wa Kanisa la Adventista wa Sabato, Waheshimiwa Manaibu Spika Bara na Visiwani, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Waziri Mkumbo na waheshimiwa mawaziri, viongozi wote wa serikali na taasisi mbalimbali mliopo hapa, ndugu waombolezaji wote mliojumuika nasi, habarini za mchana. Napenda kuchukua nafasi hii kutoa shukurani kwa niaba ya familia ya Mzee Gamba Mafuru pamoja na Mzee marehemu Narcis Tarimo kwa kuwa nasi hapa wakati huu. Nianze kwa kumshukuru Mungu kwa maisha aliyompa kaka yetu, ndugu yetu, rafiki yetu Lawrence katika safari yote hapa duniani, lakini pia katika matibabu yote ambayo tulianza tangu hapa katika hospitali ya Muhimbili mpaka pale Apollo India ambapo Mungu alipenda apumzike. Tunamshukuru Mungu kwa yote kwa sababu yeye ndiye muweza kwa kila jambo. Mheshimiwa Rais, kwa namna ya pekee tunakushukuru sana wewe pamoja na serikali yako kwa namna ambavyo mliweza kumsaidia Lawrence katika kipindi hiki ambacho alipata changamoto ya maradhi, kuanzia hospitali ya Taifa ya Muhimbili, lakini pia jinsi Wizara ya Afya kupitia Katibu Mkuu alivyoturuhusu kumpeleka Lawrence katika matibabu nchini Uingereza katika hospitali ya Apollo. Tuwashukuru pia Daktari Profesa Janabi kwa ushauri mkubwa alioulazimisha niseme kumrudisha Lawrence hapa Dar es Salaam, kwa sababu alikuwa Arusha na kwa sababu aliipenda kazi yake alisita kidogo kuja, lakini Profesa Janabi alimtaka Lawrence kurejea mara moja. Alipenda kukamilisha kazi yake katika kikao kilichokuwa kinaendelea kati ya msajili wa hazina na wakuu wa taasisi mbalimbali. Kwa hiyo Daktari Janabi, tunakushukuru sana pamoja na wizara yako na Wizara ya Afya kwa yote ambayo mmetusaidia. Pili, tunapenda kuishukuru, tuchukue nafasi hii pia kutoa shukrani za dhati kwa ofisi ya Rais Mipango ya Uwekezaji Profesa Kitila Alex Mkumbo, Katibu Mkuu Dada Tausi Kida pamoja na uongozi wote wa tume ambao mlishiriki nasi katika kipindi chote hiki wakati kaka yetu, baba yetu, kijana wetu, rafiki yetu Lawrence alipokuwa akipata matibabu katika hospitali ya Apollo. Pia niombe kuishukuru kipekee sasa Wizara ya Afya kitengo cha emergency pale Muhimbili ambapo walifanya maandalizi ya awali na kumsimamia Lawrence na kumwezesha kuendelea na matibabu yake pale. Tumshukuru Dr. Juma, Dr. Mbonea, Dr. Mark pamoja na Nurse Martin Mase, Nurse Mage na timu nzima ya kitengo cha emergency ambao kwa kweli walimhudumia Lawrence katika hali ya juu ya kutaka kupambana ili hali yake irejee na kukaa sawa sawa. Kwa hiyo timu hii ya pale emergency ilituwezesha kumtoa Lawrence hapa Muhimbili na kuendelea India. Tunawashukuru sana. Lakini kipekee pia tuwaombe mtufikishie salamu zetu katika hospitali ya Apollo pale mjini India ambapo Lawrence alikuwa akipatiwa matibabu yake pale. Hospitali ya Apollo ilijitahidi kwa kadri ya uwezo wao kwa matibabu ya hali ya juu ambayo mimi kwa macho yangu ya kibinadamu nilikubali pale nilipokuwa nikimwona kaka yangu akiondoka, lakini akipatiwa huduma ambayo ilikuwa ni bora bora kabisa mpaka ilipofika mwisho wa safari yake. Kwa hiyo tuwaombe Wizara ya Afya mtufikishie salamu zetu kupitia ubalozi wetu wa India ambapo dada yetu Anisa, balozi wa India, mwakilishi wa Mheshimiwa Rais kule nchini India, alikuwa na sisi, alitusupport pia pamoja nao timu yake ya ubalozi pale, Daktari Goloka na mkewe ambao walikuwa bega kwa bega na sisi. Kuna wakati Mama Goloka alipika chakula cha Kitanzania akimletea Lawrence hospitali pale pamoja na watoto wake wadogo wawili wakija kumtakia heri na afya njema, kitu ambacho kilikuwa kinamfariji sana Lawrence. Kwa hiyo tushukuru sana ubalozi wetu kule India Dada Anisa pamoja na timu nzima ya pale ubalozi, hasa hasa Daktari Goroka na familia yako. Pamoja na kuwa daktari, wewe ulikuwa ni sehemu ya familia. Nadhani Lawrence alikuwa akiona watoto wa Goroka, anawakumbuka watoto wake, anaongea nao vizuri. Ilikuwa ni kama sehemu ya relief ya matibabu au ya maumivu ambayo Lawrence alikuwa akiyapitia pale. Pia tulishukuru kanisa la Waadventista wa Sabato. Hapa naomba nishukuru makanisa yote mawili. Kanisa la Waadventista wa Sabato Magomeni, ambapo Lawrence amekuwa mshiriki wao kwa kipindi kirefu. Tunajua mlikuwa mkimwombea, mkimtakia heri na dua njema ili arejee katika afya yake, lakini Mungu alikuwa pia na mpango wake. Nchini India siku ya Ijumaa, muda mchache kabla Lawrence hajalala, tulipata nafasi ya kumpata mchungaji wa diocese au diocese ya New Delhi pale. Akaja akampaka Lawrence mafuta kama Biblia Takatifu inavyotuagiza sisi wa Sabato. Unapopitia changamoto kubwa unatakiwa waite wazee waje wakupake mafuta ili wakutayarishe kwa safari ya kuelekea mbinguni. Kwa hiyo tuliipata huduma hiyo muda mfupi sana kabla ya Lawrence hajakata roho au hajalala mauti. Kwa hiyo mchungaji, tunaomba mtufikie salamu zetu kwa kanisa la Waadventista wa Sabato pale Delhi ambao walishiriki pamoja na sisi katika kipindi hiki cha mwisho cha marehemu Lawrence Mafuru. Pia naomba nitoe shukurani zangu kwa maana ya ndugu zangu pia na familia zote mbili, familia ya mzee Gamba Mafuru na mzee Novatus Shao ambaye ametangulia mbele za haki, baba yake na Noela, kwa kile ambacho mmekuwa mkikifanya katika kipindi chote cha maumivu au cha changamoto Lawrence alikuwa akipitia. Tunajua mlikuwa mkisali, mkiomba, mkifunga, mkitaka Lawrence arejee, lakini mapenzi ya Mungu hayakuwa hivyo, na Mungu alipenda kaka yetu, rafiki yenu, baba yetu apumzike. Kipekee pia ni shukuru familia ya Tarimo ambapo Ivan kutoka Benkabo alikuwa India, tulikuwa naye India, alimsaidia sana Lawrence kwa kipindi fulani. Wakati wa mwisho wa maisha yake pia alimpa nguvu, alimpa support, alimshirikisha kusikiliza vipindi tofauti tofauti, akitaka Lawrence pia arejee, asimame, lakini Mwenyezi Mungu alimpenda zaidi. Kipekee pia nishukuru group lake la Rafiki Family ambao kwa namna moja au nyingine mmebeba msiba huu kwa kiwango cha juu sana. Sisi kama ndugu, sisi kama rafiki yenu Lawrence ambaye alikuwa mshikaji wenu wa karibu sana, kwa niaba ya Noela na watoto wake tunasema asanteni sana kwa yote ambayo mmeyafanya. Lakini kipekee sana ni shukuru benki ya NMB ambao mimi ni mtumishi wao, walinipa ruhusa siku za mwisho nikamsimamie kaka yangu kabla hajapumzika mauti. Namshukuru sana Madam Ruthi Zaipuna na timu yake nzima kwa msaada na maombi pia ambao walikuwa wakimtakia kaka yangu ambaye alikuwa mdau mkubwa sana katika sekta ya kibenki. Naambiwa katika siku chache kabla hajaondoka alikuwa na mazungumzo mazuri na Ruth Zaipuna kuhusu masuala ya kibenki, lakini Mungu hakupenda iendelee kuwa hivyo na Lawrence akalala. Mheshimiwa Rais, naomba nimalize kwa kushukuru tena kwa dhati kabisa ya moyo wetu sisi familia ya mzee Gamba Mafuru pamoja na familia ya Novatus Shao, Noela na mke wake na watoto wake Lona na Lorin, lakini wadogo zangu Maila, Yasinta pamoja na wake zetu Tina, Glory na Tino shemeji yetu kwa kipindi chote hiki ambacho umekuwa na sisi. Ndugu zetu wengine wote wa familia ya Mafuru ukoo wa Nyasebwa, tunawashukuru sana kwa yote ambayo mmekuwa pamoja sana. Mheshimiwa Rais, naomba nimalize kwa kushukuru tena kwa dhati ya moyo wetu. Sisi tunakushukuru sana wewe pamoja na serikali yako kwa kumwamini Lawrence, kwa kumpa nafasi kubwa na nyeti katika kuipeleka dira ya nchi hii katika miaka 50 inayokuja. Tunaamini Lawrence ataishi kwa sababu amesimamia kabisa dira hii ambayo sasa inakwenda kufikia mwisho, nadhani kuzinduliwa, na mchango wake mkubwa ulikuwepo pale. Lawrence aliniambia, Maendeka, trust the process. Trust the process. Hatua kwa hatua ya matibabu yangu, kama Mungu atapenda, yatafikia mwisho na nitasimama.
Lakini Mungu akupenda, Lawrence amelala. Niwashukuru katika imani ya Kisabato, Lawrence akitoka kuzaliwa mimi nafuata. Wakati wana wa Israeli wakisafiri kwenda Kanaani, Musa alikufa. Musa ni Lawrence kwa sasa, nachukua hivyo. Musa alimwachia kijiti Harun ili awafikishe wana wa Israeli Kanaani. Nataka niwaambie ndugu zangu, kijiti nimepewa Noela, Lona, Lorin, kwa kadri ya mapenzi ya Mungu nitawafikisha Kanaani. Niombeeni heri, Mungu anipe nguvu ili tufike. Asanteni sana, Mungu awabariki nyote.